Na tupo katika banda umiza la Mtoni Mtongani, maeneo haya ya sokoni. Tumekutana na mtu mmoja ambaye inavyosemekana ni mwananchi. Mwananchi, habari yako bwana?
Safi kabisa.
Bwana sawa, pamoja na usafi ambao uliosema hapa, mlitamba sana kwamba pointi 6, 3 kwao, 3 nyumbani. Shida ilikuwa ni kitu gani mpaka leo mkatokea kudraw tena?
Hamna shida, ndio mpira ulivyo, sababu mpira una matokeo mengi. Mpira una matokeo matatu, kwa hiyo imetokea sare, tunarudi nyumbani tunakuja kujipanga.
Lakini mlikuwa na advantage kubwa kwamba tunakwenda kuchukua 6 tangu mkiwa nyumbani mnasema 6 ipo kwa Medeama tu na sio timu nyingine.
Tulikuwa na uhakika wa kuchukua sita kwa sababu ile ndio tulikuwa tunaona tunachukua sita, wengine tunakuja kwa papacho papacho, lakini ishatokea sare, hata turudi nyumbani. Nyumbani ndio atoki mtu hapa.
Nyumbani mkitoka tena draw kama Al Ahly,
Haiwezi kuwa sare tena.
bali ni kufungwa. Bali ni kufungwa Yanga.
Hapa tufungwe, yani hapa tunashinda mwanzo mwisho.
Hapo mnashinda mwanzo mwisho.
Kwa sababu kwanza ili kombe unaona tunacheza ni kombe la mabingwa. Wao kwa mabingwa ndio wanatakiwa kucheza kombe hili. Sasa huyo aliyotoka hapa kujinadi yeye kichuya sijajua bingwa nchi gani mpaka anakuja kucheza kombe kama hili. Hili ni kombe la mabingwa, sisi ndo mabingwa na yule aliyotocheza naye ndo bingwa wa Ghana. Sisi bingwa wa Tanzania, ndo kombe la mabingwa.
Kombe la mabingwa. Wewe ni bingwa wa
Wa Tanzania, yule bingwa wa Ghana.
yule bingwa wa Ghana.
Sasa sijui huyu kichuya yeye bingwa wapi sijajua. Wa Mkiwa au Nyamalonda.
Miguel Gamondi leo amefanya sabu kadhaa. Wewe umeona sabu gani imekudisappoint ukasema hapa singefanya hivi bwana?
Hamna, yani sisi timu yetu Yanga jinsi ilivyo, mtu yote anaingia sabu sisi tunamwafi. Sababu ile timu ya watu wakubwa. Mchezaji yote aliyosajiliwa pale ni mchezaji muhimu sana kwenye timu. Hamna sijui ile kwamba bora angecheza fulani, bora asitolewe fulani. Sisi sio kama ndugu zetu, asipocheza mtu fulani basi timu haipati matokeo. Sio yoyote yule anayecheza matokeo yanapatikana.
Falsafa sasa, tuende kwenye falsafa. Falsafa ya Yanga sasa hivi baada ya matokeo ya leo hii kudraw, mnajiona mnafika wapi? Mnajiona mnafika robo?
Sisi tuna uhakika hii robo finali kwanza tunaingia. Kwa sababu sisi tunataka hatua kwa hatua. Hatuwezi tukasema finali kabla hatujaingia robo finali. Sisi kwanza tunaanza kutambuka robo finali.
Tunasikia sikia kwamba Miguel Gamondi amepewa mechi 3 tu. Hiyo lina ukweli ndani yake.
Gamondi hawezi kupewa mechi tatu kwa sababu mpaka sasa hivi Gamondi hamna mwalimu yoyote aliyopita alikuja kucheza mpira kama Gamondi. Si umeona jamaa kala mkono wa nyani? Ule mkono wa nyani hamna mwalimu aliyopitisha mkono wa nyani kwa kipindi hichi. Kaja Gamondi mtu kala mkono wa nyani. Ule mkono wa nyani yani hawezi kulipwa kwa sasa hivi. Kwa hiyo Gamondi hadi milele kwa milele yupo.
Milele kwa milele. Na haitatokea kwamba Gamondi tena afurushwe kama alivyofurushwa Robertinho.
Na kwa mpira huu tunaocheza naona akijiforget kurudi tena anaweza akala saba, sio mkono wa nyani tena. Kwa sababu huu mpira mkubwa. Ndio maana unaona sasa hivi hawazungumzii timu yao ikiwa wanacheza, wanazungumzia Yanga inapocheza. Tushaelewa?
Kuna Benchika, lakini Benchika ameingia na Benchika inavyosemekana jana amechaguliwa katika makocha watatu bora Afrika, naye ameingia katika hizo tuzo. Maana yake kuna kitu amekiona na Benchika ndo amemchukua Simba. Wewe unaona wamepata kitu pale?
Sasa benchi kae kaingia kwa kocha bora kutokea timu nyingine. Sasa sisi wenyewe Yanga tumeingia kwenye timu 5 bora Afrika, yani timu 5 bora Afrika, Yanga yumo. Kwa hiyo yule benchi atakopo huko huko kwao. Sisi wenyewe tuna magolikipa bora Afrika, tuna wachezaji bora, na juzi uliona tumechukua goli bora la wiki.
Sawa, leo kwenye mechi ya leo umemuonaje mtu kama Kibabage? Mtoto mdogo kinda kabisa, umeonaje the way anavyo perform?
Yaani mimi hamna mchezaji nayempenda kama Kibabage. Kwenye timu yetu unavyoona, Lomalisa akamzidi Kibabage vitu vichache sana. Yaani ile control yake na kupiga cross peke yake. Lakini Kibabage ana vitu ambavyo Lomalisa hana. Wewe umeona mtu anaingia kwenye box muda wote. Hatujawahi kuona Lomalisa anaingia kama vile. Sisi kwenye timu yetu ya Yanga, yaani hata tukimchukua Diarra siku acheze namba 6, namba 8 anacheza vizuri tu. Yaani sisi tunamwamini mtu yote yule anayecheza pale. Na mtu yote hata kama siku akicheza kibwana pale fresh maisha yanaenda.
Lakini kuna nafasi zilikuwa zinaonekana na kupotea kwenda hewani. Kwa mfano kuna nafasi fulani fulani watazamaji wameona pale, ambapo na wengine ambao tulikuwa tumekaa nao tunazungumza nao nasema angekuwepo Mayele ingekuwa jambo pale. Huoni kwamba kuna nafasi, kuna namba 9 inakosekana kufanya majambo fulani ya Mumisi msimu uliopita wakina Mayele, kana kwamba kuna jambo likitokea unajua kabisa hapa watu wanamaliza.
Kweli namba 9 pale inahitajika mtu kweli, tumeliona ile kosa. Hata viongozi wenyewe washajua kama namba 9 sisi hatuna. Ila kilichokuwepo sasa hivi kuna mtu pale, mimi nilikuwa naomba viongozi au mwalimu ampe nafasi yule Fredi. Sababu tulikuwa tunaona hata Mwamnyeto kashaondoka kabisa, kashachoka kabisa, ila Fredi apewe nafasi. Yule ni beki bora vile vile. Umeona timu ya taifa ya Ghana first 11 anaanza. Kwa hiyo maana apewe nafasi acheze.
Kuna baadhi ya mashabiki walikuwa wanambeza mtu kama Clement Mzize, wanasema leo kabisa boli limemkataa. Upande wako wewe unaonaje kama shabiki ambaye ulikuwa unatazama mpira dakika 90?
Mzize ni bado umri, yani kinachomsibu sio kwamba nini, bado umri na yale mashindano ni makubwa. Tuendelee kumpa muda kwa sababu ana muda mrefu wa kucheza. Kwa hiyo ina maana watu wanataka ile haraka haraka afunge kama Mayele. Mayele katoka mbali, umeona mpaka kufika hapa. Kwa hiyo hawezi kufananishwa na Mzize. Kwa hiyo Mzize apewe muda, nani atakuwa vizuri tu.
Tumeona baadhi ya mashabiki wa Simba Sport Club wakiwa leo wana support, wanaangalia mpira kutokana na taifa liko nje ambao ni Young Africa inawakilisha taifa, ni timu mbili tu, Yanga na Simba. Kesho Simba Sport Club inaingia pia uwanjani. Ipo kule, ipo nadhani ipo Morocco inacheza na Wydad Casablanca, inacheza na Wydad Casablanca na imepelekwa mbali zaidi.
Wydad.
Wewe kama shabiki wa Young Africa unawatakia kitu gani kwa mchezo wa kesho?
Yaani hapo kidogo ni kutoa wasiwasi mpaka hapo alipofikia. Juzi kati hapa tumecheza na National, tumemuona uwanjani walipokuja wakawashawasha moto washabiki hao wa Simba. Kwa hiyo hao wameanzisha, sisi hatuwezi kuwatakia mema. Ni sisi katika kutakia mema watu kama hao haiwezekani. Sisi kesho unaona kono la nyani linaanza kupatikana huko vile vile, kwa sababu hao kaida yao wanaanza kupotea potea mapema. Kule wanakufa na sisi hapa humu tunaingia kuanzia saa 7 mchana. Mechi saa 4 tunaingia saa 7 kuwasubiria. Kama walivyokutusubiria sisi uwanja kwa Mkapa na leo uliwaona huu, basi na sisi tunakuja humu saa 7.
Kwa mpira huu ambao mliokuwa mmecheza leo, mnajiona wapi kwa mkiwa kwenye marudiano nyinyi na Al Ahly? Mnajiona mtafanya vizuri kwa sababu nyumbani mmedraw na Al Ahly na kwao mnazijua fitna zao. Mnajiona wapi?
Yaani mpaka sasa hivi mimi naona pointi mechi zilizobakia zote tunakusanya pointi 9.
Ha?
Pointi 9 mechi zote zilizobakia tunachukua. Na hii ya kwetu inakuwa 11 tunaenda.
Leo Azizi umemwonaje? Mpira umemkataa, umemkubali?
Azizi alikuwa anapumzishwa tu, Azizi aliumia mechi ile ndio maana alikuwa hajaonekana. Simuona alipumzishwa na kaingia mpira, umeona mwenyewe jinsi ulivyo. Sisi yani mtu yote anayetoka nje, sisi hatari. Ila hawa jamaa wanataka kutufananisha mpaka sasa hivi unaona hamna mchezaji yote anaambiwa bwana bora atoke yule, bora mwalimu hafai, bora mchezaji hafai. Sisi wachezaji wote wanafaa na wenyewe unaona sasa hivi wanaanza kusifia yo, sijui Diarra mzuri, sijui Pacome mzuri, wa bado watasifia hadi washabiki wazuri.
Man of the match kwako kwa siku ya leo alikuwa ni nani?
Pacome kama kaida yake.
Pacome. Kwa sababu ameshinda.
Pacome. Yule hapana, yule anaitwa Zinedine Zidane Zizou. Yule ni mtu hatari kwa sababu yule unavyomuona yule kocha wa Azam alimuita yule kiungo wake yule jana na yule Akaminko, akaambia kuna mtu anawasumbua, akamuuliza nani, akaambia yule mwenye nywele nyeupe, yule mtu hatari baba, yule Zizou.
Yule Zizu.
Yule Zizou.
Medeama mliokuwa mnawasikia au mnawaona huko ndo hawa ambao mlikuwa mnacheza nao leo, kwa sababu mlikuwa mnahisi labda ni vibonde, au leo mmekutana nao kweli mkaona hawa ni vibonde?
Yaani Medeama ni timu mzuri, ila kiufupi wanatumia nguvu nyingi sana. Umeona, na sisi kilichotushinda sana ni nguvu walizokuwa wanatumia hao, lakini kwenye mpira sisi tumwazidi tu mpira mwingi tu, na kama wanakuja hapo kwa nguvu zao zile, na mwamuzi mwenyewe umeona. Sisi ile mwamuzi ilikuwa kadi nyekundu inatoka, umeona nani wa hao Arabu sijui inakuwaje. Kwa hiyo mimi ninachokiomba hao wakirudi hawatoki. Yaani hawatoki kabisa.
Wakirudi hawatoki. Unaionaje au unaizungumziaje, unaichakata vipi kadi ambayo aliyopewa kocha Master Miguel Gamondi?
Miguel kweli yani kupewa kadi kwa sababu alikuwa analalamikia vitu vya msingi. Yaani mtu Kibabage anaenda anataka ku block mpira anacheza faulo, faulo inaelekea kwetu. Kwa hiyo ndio maana yule akanalalamika akapewa kadi.
Alikuwa analalamika akapewa kadi. Na una asilimia nyingi za kushinda zaidi Medeama wakija nyumbani
Asilimia kubwa kushinda ipo, na sio kushinda tu peke yake, na kuingia robo finali pia.
na kuingia robo finali. Okay, poa. Bwana, nilikuwa nazungumza na shabiki wa Young Africa kutoka maeneo haya ya sokoni hapa Mtoni Mtongani. Tumezungumza mambo mengi na amesema hawatakii mema Simba Sport Club ambao wanacheza kesho.
Jina langu kuja ni nani ujue?
Uzalendo naona upo nyuma sana kwa baadhi ya hizi klabu.
Jina langu.
Bwana, hatujaulizana bado jina.
Jina langu.
Kwa jina unaitwa nani?
Mimi jina langu naitwa Ramadhani Jamali AK Chuku.
Lazima uwe na AKA.
Kwa sababu mwenyewe naupiga mwingi, nilikuwa naupiga mwingi, sasa hivi nimestaafu kidogo.
Ah, ndio maana kuita Chuku. Mchezaji wa Nigeria.
Ya.
Bwana, noma sana. Nimekutana na Chuku hapa, Chuku upande wa sokoni Mtoni Mtongani. Asante sana.